Great. Now there is one gentleman here, naona ni kama rika la mzee. Wewe utatueleza jina yako, una miaka mingapi na unamkumbukia nini mzee Daniel Toroitich arap Moi?
Mimi mwenyewe kwa majina ni Joseph Atea kutoka Kakamega, lakini naishi Kayole. Nakumbuka Moi kwa sababu wakati mmoja, yani kubwa sana katika Kenya, tulikuwa na njaa mwaka wa 81, na hiyo njaa ilikuwa una pesa lakini huna mahali pa, huna chakula ya kununua. Hakuna chakula, alikuwa na mahindi, alikuwa na chochote kilikuwa katika maduka. Na Moi mwenyewe alijaribu sana kuenda nje, hata hakutumia ofisa wa agriculture kuenda, mwenyewe alienda nje na akaleta mahindi ya yellow. Hiyo mahindi ilikuja mara ya kwanza, lakini kwa kuwa ilikuwa na siasa kali, walitaka huyu Moi aanguke. Hiyo mahindi ilimwagwa katika bahari Mombasa. Hakuchoka, alirudi akaleta mahindi mengine, na hiyo yote ilienea katika Kenya, tulikula na tukamaliza.
Wewe inaonekana wewe ni mzee wa wakati huo ambapo kulikuwa na mambo ya mmomonyoko wa udongo. Naomba tusonge kando kidogo, manake kuna magari ambayo yanapita upande ule mwingine. Na ulikuwa unasema kwamba wewe inaonekana wewe ni mtu wa rika ya hapo awali, wale ambao walihusika kwenye shughuli ya kuimarisha mazingira. Wewe ulishiriki mmomonyoko wa udongo.
Hiyo nilishika mmonyoko wa udongo. Moi mwenyewe aliona kama hiyo kweli mmonyoko wa udongo kitu ambayo anaweza kumaliza, wapande miti ili miti izuie hiyo nini ilete mvua, na mvua miti iwe nyingi ili mmonyoko wa udongo upate kupungua na watu wapate vyakula.
Naam, haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya ambao wamefika hapa. Kuna wengi wametoka tu maeneo kadhaa, maeneo mbali na kidogo tu. Kuna wale wametoka maeneo mbali, kuna wale wametoka upande wa Chera.